Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ni siku njema tena ambayo Bwana ametupatia. Ni kipindi chako Amka na Neno. Basi tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako anayetusikiliza muda na wakati kama na huu. Baba, asante kwa sababu ya kumfungua masikio atakusikia ukisema naye. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuomba. Amen. Nakushukuru sana wewe msikilizaji wa kipindi chetu cha Amka na Neno na mtazamaji wa Esther Masanja TV. Leo tena Bwana ameleta siku mpya ambapo tutazungumzia neno hili fupi katika kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini nitasoma tu mstari mmoja huu ambao anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana alikuwa ananiambia kwa sababu gani maombi ya watu wengi hayajibiwi. Hata mtumishi Esther amewahi kusema sana maneno haya, kinachosababisha maombi ya watu wengi hayajibiwi. Amewahi kuhubiri hapa hapa Esther Masanja TV, lakini bado kuna Ushindi TV. Amewahi kuhubiri hayo na maombi yanayojibiwa. Lakini pia na mimi Mungu alikuwa anifundisha kitu naongeza katika vile ambavyo wamesema watumishi wa Mungu. Na mimi Mungu alikuwa anipatia sababu nyingine. Unajua neno la Mungu linasema kuna vitu vingi vinasababisha maombi ya watu yasijibiwe. Katika kitabu cha Isaya neno la Mungu linasema kwamba mkono wangu sio mfupi, lakini ni maovu yenu tenga mbali na nyinyi, wala sikio langu sio zito, ni maovu yenu tu. Kwa hiyo unakuta kwamba maovu inaweza kusababisha maombi yako Bwana asiyasikie, si ndio? Maovu ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha sikio la Bwana likawa zito. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inasababisha. Hiyo sio kitu ambacho nilikuwa nakileta leo, lakini nilikuwa napitia vitu vinaweza kusababisha Bwana asijibu. Kwa hiyo taka sana kuwa unaangalia njia zako, unatembeaje na Mungu, ili Bwana unapomuomba asipate sababu za kutokukujibu, asipate sababu za kutokusikia maombi yako. Lakini pia katika kitabu cha Yakobo neno la Mungu anasema kwamba na mnaomba na wala hamfanikiwi, ni kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa kuna jinsi pia ya kuomba inatusababishia Bwana asitupatie, kwa sababu tunaomba vibaya. Anasemaje chini ukishuka, anasema mnaomba kwa tamaa zenu. Ana alikuwa anaenda kila siku Shilo, anaomba kwa tamaa zake, ili akija Mungu akimpa mtoto afanye bato na Penina ambaye alikuwa mke mwenza wake. Kwa sababu Penina alimdharau kwa hiyo anaenda naomba Mungu nipe kwanza kwa ajili ya huyu, ananisema sana, ananitesa sana, nipe. Kwa alipoenda huko alishinda fanikiwa, ila siku alipojua kuomba akasema, Mungu ukinipa safari hii si kwa ajili ya tamaa zangu tena mwenyewe, lakini huyo mtoto anayenipa na kukabidhi utamchukua. Kuanzia siku hiyo Ana alipokea huyo mtoto. Kwa hiyo sometimes tunashinda kupokea kile tunachokiomba kwa sababu ya kuomba vibaya. Tathmini maombi yako unayoomba kivipi, na ukibadilisha mwelekeo na vitu ambavyo utakuwa unaviomba na unavipata. Lakini pia sababu nyingine pia ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasemaje? Anasema ikiwa utasikia sauti maagizo ninayokuagiza leo, utakapoisikia kuishika na kutenda, nitakubariki, utabarikiwa hivi na hivi na hivi. Kwa kuna baraka zingine tuzipati, maombi mengine tunaomba hatuyapokee sababu ya kutokushika sheria na kutokusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasema nini kwa habari yako? Mungu anasema nini? Lakini wewe kwa sababu haumsikilizi unasababisha Mungu asitende. Kwa ukiwa mtu wa kusikiliza sheria na kusikiliza maagizo ya Mungu, Bwana Mungu katika kila anachoomba. Hiyo ni sababu tu mojawapo, dhambi kama kitabu cha Isaya kinavyosema, kuomba vibaya kama Yakobo anavyosema, lakini kutokushika sheria ya Mungu kama Kumbukumbu la Torati anavyosema. Lakini kingine ni hiki tunachokisoma katika Mhubiri ile sura 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Kuna vitu watu wanaomba ni kwa sababu hawajui majira. Kila kitu Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira, na alipanga kila kitu vizuri sana. Kwa hiyo kuna majira amekuwekea kwamba utapata mume, utafikia hapa utasoma, utafikia hapa utaolewa, utafikia hapa utaoa, utafikia hapa utafanya kazi, utafikia hapa moja mbili tatu. Zeka. Yaani yote ni majira ambayo Mungu amemwekea mtu. Kwa hiyo usipotambua majira yako, kuna changamoto sana katika kufanikiwa. Kuna watu wanaomba leo mambo ambayo ilitakiwa waombe jana. Kuna watu wanaomba leo maombi ambayo ilitakiwa waombe juzi. Sasa hii imeshakuwa nje ya muda. Je, unachokiomba kipo ndani ya muda? Anasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Kuna mtu anaweza kuomba sasa leo kuolewa, umri umeshaenda. Lakini jana Mungu alimpatia neema, ulikuja wanaume wa kumuoa, lakini kwa sababu ya tamaa zake binafsi alijiona bado binti, alikataa. Na wakati alikataa akawa amepoteza hiyo neema. Unanielewa? Lakini nipo hapo kuambia kwamba Mungu pia anaweza kurudisha miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu, kama anavyosema katika ile Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Ana huo uwezo. Lakini shida inakuja kwamba ulipoteza mwelekeo. Kuna kazi zilikuja, wewe ndio ulimuomba Mungu kazi, kazi zikaja, wewe ndio zilikuwa za kawaida, ukaipotezea. Na wakati ungeendelea kushikilia hiyo kazi, Mungu angekusaidia, Mungu angekufanikisha. Hata kwa kazi ile ile ndogo ungepata kazi nyingine, lakini ukaichukulia poa, ukawa umepoteza hiyo. Leo sasa unaanza kumlilia Mungu, haipo tena, imekuwa nje ya muda. Kutaka sana kujua kuomba kitu kwa muda sahihi, kwa nyakati na majira sahihi. Kuna watu ambao wana wa Israeli, Daniel anasema mimi Daniel katika kusoma vitabu nikagundua miaka ya kutoka utumwani ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo bila huyu jamaa kusoma vile vitabu, kuna mwaka ulikuwa umewekwa kwamba utaenda utumwani wa miaka 70 tu. Lakini hao watu waliishi zaidi ya miaka 70 kwa sababu hawakujua nyakati na majira. Watu wa Misri, watu walioenda utumwani Misri, Israel, ilitakiwa ishi miaka 400, lakini waliishi miaka 420 sijui na kitu hivi. Kwa sababu gani? Miaka 400 ilipotimia waliendelea kuenjoy. Ulivyoendelea kuenjoy unakuja kujikuta miaka imeshapita, wanaanza sasa kumuomba Bwana. Walipomuomba Bwana akawaokoa kupitia Musa. Kwa hiyo kuna vitu unavyoviomba ushakuwa nje ya muda. Ingawaje nina good news for you ya kwamba Bwana atarudisha ile miaka, lakini jitahidi kila unachokiomba uangalie, je, ni majira yake sahihi? Unaomba mtoto umeolewa, hauwezi kuomba mtoto na hujaolewa. Hauwezi kuomba mume na hujafikia umri wa kuolewa. Naomba mke na hujafikia umri wa kuoa. Kwa kila kitu kina mazingira. Kwa ndio maana anasema kwamba tunaomba na tupate, kwa sababu tunaomba vibaya. Bwana kusaidia kupatia maono, ujue kwamba na ujue jinsi gani utatembea katika maombi yako. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, kwa neema hii na elimu hii ambayo umetupatia kwamba kutambua nyakati na majira. Katika jina la Yesu Kristo naachilia Bwana ukaseme naye zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.